Jamani, wizi kaacha mume wangu kwa sababu ya aibi akabi hamtii mtu visu. Yaani hata hizo tabia sasa hivi ameacha kabisa.
Sio kweli, sio kweli.
Msimsingizie, itakuwa sio yeye mmemfananisha.
Juzi katoka kukaba, mimi nakwambia juzi yupo na mwenzie.
Nyie hamna lolote, shida yenu nyote mimi niachane na mume wangu. Mume wangu mimi siwezi kuachana naye, nakwambia.
Ehe, sisi mume wako hatumtaki bali tunakwambia ukweli.
Mume wangu ameacha wizi siku hizi, aibi wala akabi. Ndio nimeshawaambia. Mume wangu
Mume wako mwizi, anaiba, yupo na mwenzie.
hapana, mume wangu aibi. Una uhakika gani we dada?
Juzi juzi tumewaona wamekimbizwa juzi.
Wapi? Wapi? Mume wangu
Mitaa ya nyuma hapo kakimbizwa, yupo na mwenzie.
maana kila mwizi tayari mume wangu, kila mwizi mume wangu, mume wangu wichi ya mwizi sijui ameacha.
Wamekaba, ameiba pochi. Yule, yani yule leo anaenda kuuawa. Kifo leo, marehemu, yani utakuta maiti tu pale dadangu. Yani mjini una kitu, una chako. Yani una chako leo. Yani ile unaenda kukuta mzoga. Yani pale kifo kimoja leo.
Dogo, mali yangu iko wapi?
Mali gani?
Hujaona mali yote pale kwenye meza?
Mali gani blaza? Wakati mimi nimekuja kwa ajili yako.
Una uhakika hujaona mali yote?
Mali gani?
Kuta na mali yangu nitakuzua. Umeelewa? Chukua mali yangu. Nakwambia. Weka mali yangu dogo, umeelewa? Hii hapo. Hii nyumba mtu akija huwa haibi. Umeelewa? Umeelewa?
Ndio.
Akibiwi chochote, umeelewa?
Ndio.
Utaumia. Sawa dogo?
Sawa blaza.
Na hakuna kazi wala kibarua. Toka.
Shoga yangu mpaka sasa hivi mpenzi wangu mwenzio Kishandu sijamuona, nampigia simu hapatikani.
We.
Na jana alikuwa na jana wale alikuwa kuna sehemu tumekaa na kula, wamepita watu wanamtia mwizi. Sasa mpaka sasa hivi nakuwa na mashaka. Sasa sijui nafanyaje.
We shoga yangu naye usinichekeshe. Yule mtu mzima kabisa na akili zake timamu. Wewe una wasiwasi gani?
Hata kama lakini kwa wale mazingira sina imani kama atakuwa kwa salama mpaka sasa hivi.
Hebu acha kunichekesha bwana, mume wako mimi namjua vizuri, yule mtu wa Mission Town, nishafanya naye kazi kibao. Kwa hiyo kaa kwa kutulia bibi, maisha yenyewe ndo haya haya. Atarudi mwenyewe hapa upo.
Shida sio kama ni kurudi, kwa mazingira yale ya jana amepita vijana wanamuitia mwizi, wewe unahisi atakuwa salama?
Hebu usinichekeshe na unakuwa kama mtoto mdogo. Hebu tuenzetu ndani tukapige story.
Yaani sikiliza sasa.
Sababu wewe kila siku unataka kila ndio kupanga unachukulia kwamba mazingira namna gani?
Mm.
Msikilize sasa.
Mhm.
Kwambia kosa lake, kosa lake ni lipi baba?
Ndio.
Kosa lake, kosa lake ni lipi baba? Ulimuacha na hukumtibia, ukajua masela wake utakuja kumchukua. Masela wana kitu mama, masela wamechoka mama, masela wana kitu mama, masela wamechoka baba.
Mama. Ah, nzuri.
Upozi huyo Sasa unasema unachukuliaje hapo kamkubwa?
Ah, umetisha. Chekechekeche. Hapa pale nini? Bisa vipi Mnyamwezi? Vipi kule?
Oa kisha. Oa boy. Mbona michongo sio mwanangu wewe? Eh? Wewe mimi nimekwambia pale kuna begi hizi, kuna begi mbili mwanangu. Kuna begi la hela na kuna begi la nguo. Sasa mbona umeenda kuliteka begi la nguo sasa?
Asemaje?
Begi la hela wewe ulijui?
Ah, begi la hela sio hili.
Ah, hili sio begi la hela, hizi nguo. Hii kuna hela mzee. Hizi nguo vaa mwanangu. Vaa, vaa mwanangu. Hizi nguo mzee. Vaa. Shafakisha mwanangu. Wewe nguo usijui? Wewe hela usijui?
Sasa kashafegisha.
Amefakisha mwanangu. Sema nini? Vaa nguo mwanangu.
Ana sacrifice bure, mwisho wa siku anakuleta matambara.
Kuko dorejiwe. Nataba hata donoi tope.
Cheki anakuja mwingine.
Ah, oa mwanangu.
Haya, poa kaka. Mimi nipo hapa.
Oa baridi, oa, ndikumana.
Wewe Mnyamwezi.
Ontozi mwanangu, oa shika mzigo wako mwanangu.
Babu kubwa.
Lete.
Oya wewe, sikiliza maagizo ya wakali wa kazi.
Asemaje?
Sikiliza maagizo.
Anatoboka huyo. Oa ndikumana.
Eh?
Maagizo, sikiliza ukiagizwa mchongo.
Ah, baridi wangu.
Eh, sasa ndo nini sasa?
Baridi.
Oa, mkonye tayari kashafakisha. Oa wewe. Sasa ushafakisha unataka upite wapi wewe boy vipi wewe?
Piteni huku tena. Huko utakutana nao.
Wako ushafakisha unaenda wapi? Tujichenge hivi. Oa ndikumana.
Babu kubwa. Oya, saluti.
Oa love mwanangu.
Wewe mkosi. Ujumbe wewe ngoja sikia.
Yes, hello Mr. Rodrick. Yes, kulingana na location ulionipatia ndo nimefika mahali hapa. But si hakuna mtu. Sasa sijui itakuwaje sasa. Yes, penyewe. Okay, kwa sasa sijajua kama mimi ndo nimewahi sana au nimechelewa. Yes, of course. Yes, ndo umesema niwapatie 500,000. Basi hamna shida ndugu yangu, endelee kuvuta subra. Ya, jina alikumbuka umesema Fundi Fred. Okay, hamna shida. Ngoja basi niendelee kuvuta subra hapa nione kama nitaona mtu yeyote. Ya, sitamuulizia Fundi Fred akiwepo basi takuwa nimefanya hilo swala. Basi hamna shida ndugu yangu, ngoja niendelee kuvuta subra. Okay, have a nice day. I have a word, bro. Okay, thank you. Sorry. How are you?
Eh?
Nilete nini?
Asemaje? Hiyo kameta sipana cha usenge.
Nilete nini? Ah, samani basi.
Wewe chizi nini? Utakuwa uni leo fala.
Okay.
Unasemaje?
Okay, Fundi Fred, kuna gari nimeagizwa hapa kuja kuifuata na pia kufanya malipo baada ya matengenezo. Sijui imeshakuwa tayari.
Eh?
Kuna gari imeletwa hapa kutengenezwa. Mimi ndo nimeagizwa niifuate kuja na kufanya malipo. Fundi Freddy, Fundi Freddy.
Fundi fulani ndo mimi.
Is you right? Okay, kuna mzigo nimepewa nikuletee wewe.
Right?
Si gari yake imeshaikamilisha?
Yake pale.
Ah, okay. Basi mliona shilingi ngapi?
500,000.
Fundi Freddy. Nichukua nini umesema?
Wewe kama njoo na maji nitakupiga mbao fala.
Samani.
Chukua maji njoo nao.
Sawa fundi Freddy.
Mnalipa namba au mna nini?
Lipa namba, lipa namba.
Iko wapi?
Ah, kaka. Ah, msikiza.
Hey, bro, sorry. Hebu msaidie mwenzako kusikia tu. Nilikuwa naulizia lipa namba, malipo tunafanyaje?
Kwa lipa namba sahihi kabisa.
Basi unaweza kunitajia namba yako ili tuweze kufanya malipo.
0621.
First, gari imeshakamilika?
Chuma ile pale ndo tupo katika mazingira ya kuioshaosha pate kuitengeneza nini, ndo tunasubiri hela kwa ajili ya vifaa.
Ah, okay. Okay, fine. Kwa hiyo baada ya muda gani nitakuwa tayari?
Ndani ya nusu saa, si ndio fundi Freddy? Nusu saa eh?
Eh?
Nusu saa, si ndio? Nusu saa.
Sasa
Kilichobakia ni nini?
Yaani kwenda kuchukua vifaa kwa ajili ya kuweka sawa.
Okay, sawa.
Ndio.
Fine. Okay, basi naomba nitajie namba yako.
0621 namba ya simu 28 6606.
yeah, sorry.
Okay, fine.
Itakuja Freddy Samson.
Fred Michael. Leta saketi na nini kule subiriza.
Ah, sawa.
Iliosha kabisa.
Okay, in very few minutes na utapokea mzigo wako.
Eh? Wasema
Message yako utaipata
msosi.
kwa muda mfupi, message yako utaipata.
Goda.
Simu yako iko wapi?
Ah, simu yangu ipo kule.
Wewe hebu kuja bana, saidia mwenzako kusikia.
Simu.
Nimwambia in few message umeshaiona?
Message nimesikia kama
Yes, of course.
Massage.
message.
Ah, meseji.
Basi right.
Fresh.
Basi hamna shida, naomba endelee kusubiria hapo kama anaweza kupotea kwa sababu ananiambia niondoke nao maji.
Chuma yao ndo ile pale. Sasa ile pale bro ndo tunaiweka sawa, ndo amenituma nini kwa ajili ya kuosha, ndani ya lisali moja itakuwa fresh.
Ah, basi hamna shida.
1 hours.
Okay, no problem.
Okay.
Ngoja niendelee kusubiria basi.
Okay.
Nitakuwa hapo na patapata kidogo maji.
Anasemaje?
Sawa.
Nitakuja kuchukua.
Poa.
Anasemaje?
Anaenda kula mtungi kidogo chapo, anakuja muda sio mrefu tumalizie.
Ah.
Okay.
Eh, bwana dakika 10 njoo.
Okay, made it hard.
Eh?
Okay, thank you.
Haya, haya.
Eh? Dakika 10 njoo.
Wewe mwenzako dakika 10.
Yeah, wengi wanatona machizi tunavyo rap mitaani, tuna dira, tunachopigania kionekani, tumekosa ramani ya kupigika, wengi tunaponzwa na shida, ila kuna ambaye anapenda kutumika. Siku ikifika hata lobisha atasema ndiyo, ni kwingi shapita, siwezi kukumbusha matukio. This the best, mimi naanzisha pambio, maana shabiki wana njaa shaniomba niwape chakula cha sikio. Ya ndiyo anasema najua tatizo nyota, mimi mwimbaji tu, ila Mungu ndo anaye.
Upo salama?
Anasemaje?
Upo salama?
Dar es Salaam.
Anakuuliza upo salama?
Anasemaje?
Yaani anamaanisha yani wewe anakuuliza upo salama?
Ah, mimi mwenyewe ninja, brigadia. Stori kibaridi tu. Ah.
Pole.
Baby.
Poa.
Ah, okay, baby.
Eh? Poa.
Ah.
Poa.
Wasema nini mambo asiwe mengi bwana hapo. Ipo vipi? Sema one time moja tu alikumiss kaja kukuchora. Sema mazingira yetu bado hatujakili. Yaani tumekuja hapa kukuelekeza kwamba saa 11 juu alama kwa mzee Shebi Kijicho kuna amani ya pati.
Ah, ah. Anasemaje?
Yaani nilikuwa namuelekeza ile mazingira ya pati kwa mzee Shebi.
Nimesema hapa kuna sketi, sketi.
Shebi.
Ah, shemeji binafsi.
Shebi Minazi.
Ah.
Yeah, hizo. Sema nini? Ah, wewe utamuona tu bado yupo huyu mzima. Oa. Aponye baridi asikose sasa wewe hapo wewe.
Fundi Freddy?
Vipi?
Okay. Habari yako?
Salama, karibu.
Safi. Asante. Na muulizia Fundi Freddy.
Ndo mimi hapa.
Wewe ndo Fundi Freddy?
Eh, ndo mimi.
Mpo wawili au upo peke yako?
Niko peke yangu.
How?
Ndo mimi Freddy.
Okay, it's fine. Ile gari ya aloileta juzi mkuu ndo alikuwa ameniagiza nije niifuate.
Ah, hii gari yeye kiongozi niliongea naye akaniambia kuna mtu ataletea hela ila bado sijakutana naye.
Mbona hela imeshafika tayari? Kwa sababu wakati nafika mara kwanza nimekuta vijana wako Hapa wawili ambao walikuwa wanafanya fanya kazi hapa, ndo wakawa wamenipa mpaka maelekezo, nikawa nimewapatia hela, nimewalipia cash, wakawa wameniambia baada ya dakika kadhaa niende hapo mbele nirudi, takuta gari imeshakuwa tayari.
Vijana gani hao?
Wawili, ipo mmoja na ndevu hivi, mwingine kama asikii vizuri, afu mwingine ana dread dread hivi. Walikuwa mafundi.
Mbona sina vijana kama hao? Hao watakuwa matapeli. Mimi sina vijana kama hao.
Hata
Kijana wangu yuko busy na nimemtuma yupo chini huko.
wewe muda wote ulikuwa wapi?
Nipo hapa hapa ofisini.
Kwa ofisi yako inafuga matapeli hapo.
Hamna, labda watu wanapita tu, si unajua hapa kuna njia nyingine watu wanapita. Oh, au sio pale.
Bro, unataka kunichanganya akili bro. Unajua hela nilotoa ni kubwa sana na hela hiyo nimeagizwa.
Hata kuagiza mimi najuana naye vizuri na tunaheshimiana vizuri.
Sasa kivipi na sasa natapeliwa kivipi na vijana ambao wanatokea kwenye ofisi yako?
Ndio maana gari yake ipo karibia wiki hapa. Ah, so hawa wapo kwenye ofisi yangu, hao ni matapeli.
Are you sure bro?
Eh, umetapeliwa.
Hela hiyo juu imetembea.
Umetapeliwa kiongozi, pole sana.
Jesus Christ. Mbona mambo yenu unajua yanakuwa hayapo organized kwa sababu nimekutana naye Fundi Fred na nimeshafanya malipo kwa jina linalotoka Fundi Fred Michael na namba hii hapa tayari ninayo ndio iliyofanya malipo.
Namna mwingine Fred mwingine hapa.
Si Fundi Fred Michael jina.
Ah, mbona namba hiyo sijui?
Na hili jina.
Hilo jina silijui, mimi naitwa Fred Johnson.
Jesus Christ.
Inabidi umpigie simu kiongozi. Ah, pole sana.
Kwa umeona bro, ndo kama nilivyokwisha kukwambia kwamba the matter of fact ni kwamba baada ya kuja kurudi mara pili ndo nimemkuta Fred mwenyewe origin. Na Fred baada ya kuwa nimeongea naye ndo kanipa maelekezo kwamba wale vijana hawatambui na muda huo wote nilikuwa nishafanya malipo. But nimekuja kujaribu kufanya kurejesha kuzuia muamala, naambiwa kwamba tayari pesa imesha toka kwenye akaunti ambayo nilikuwa nimeituma. Umeona, kwa Fred ameniambia kwamba na amekana kabisa kwamba watambui wale vijana.
Sasa wewe ina maana kwamba wewe fundi Fred umjui?
Fundi Fred physically mimi simjui bro. Kikweli ningekuwa namjua mimi physically tusingeweza kufanya makosa kama hayo.
Hapana. Hapana, ina maana location unaikumbuka umesahau?
Location ile ile bro nilisave na nimetembea naye.
Kwa hiyo ulikutana naye fundi Fred physically au? Wewe mtoto wa mjini, ina maana umepigwa boshen.
Yaani ule muda nakupigia simu nilikuwa nimeshafika eneo la location na ni eneo la garage lile lile ambao of course bro.
Una uhakika ndo pale pale?
Umeona?
Ah, dogo. Dogo, hiyo ni boshen, umepigwa boshen. Yaani wewe mtoto wa mjini unapigwa boshen hapa hapa unazungukwa 500,000. Ah, no, sio kweli. Ushaingizwa mjini. Wewe mtoto wa mjini unaingizwa mjini? Eh?
Yaani kwa makosa tuliyofanya pale ni kushindwa wewe,
Umefanya makosa wewe, sio tuliyofanya.
lakini kunipatia mawasiliano ya Fred wewe ingeondoa zogo yote, kwa sababu mimi mpaka nafika pale na nakuja kukutana na huyo Fred wa bandia, sikuwa na mawasiliano na Fred kwa sababu nilikuwa tayari eneo la ofisi yake.
Hapana. Narudia, wewe mtoto wa mjini unapigwaje boshen 500,000? Siwezi kukuelewa. Serious. Tafuta hiyo pesa.
Sasa bro, unavyoniambia mimi nitafute pesa nashinda.
Katafute hiyo pesa uilete, mimi siwezi kukuelewa.
Ili ni swala la kushirikiana mimi na wewe,
Ushirikiane na nani? Yaani wewe mtoto wa mjini unapigwa 500,000 hapa hapa kwa macho, yaani unazungukwa hapa hapa mjini. Hicho kitu siwezi kukuelewa hata siku moja. For sure. Siwezi kukuelewa.
lakini evidence zote ninazo na mpaka namba nilofanya malipo.
Evidence gani? Kinachohitajika ni pesa.
Malipo nilofanya ni namba yake ninayo kabisa, lakini baadaye nimekuja kuja
Hiyo sio sababu, hayo ni maandishi tu. Wewe umepigwa bosheni bwana, haiwezekani. Si umenielewa? Kinachohitaji hapa ni pesa. Kinachohitajika hapa ni nini? Sina cha kuongea. Nahitaji hizo hela, la sivyo nakata mshahara miezi.
bro, kumbuka wewe ndo mtu pekee ambaye mimi na hapa mjini wewe ndo mtu ambaye unanipa mimi michongo. Sasa unavyoniambia kweli hela ya miezi 5 mimi naishije kweli?
Kinachohitajika ni pesa. Sina mastori, sina mastori.
Bro, kumbuka hayo makosa sijafanya,
Usijitetee, hakuna cha kujitetea, ninachohitaji ni pesa.
makosa sijafanya kwa makusudi bro.
I'm so sorry, sina muda wa kudiscuss.
So bro,
Sina muda. It's over. Si umenielewa? Sina muda.
bro.
Oa, nimemwota rasta mwanangu anataka kunikili mwanangu, ananikaba kindichi ndichi yani.
Plasta.
Eh, yupo na mwanae.
Plasta ataka kukuua. Anasema kuue.
Yeah, wengi wanatona machizi, tunavyo rap mitaani tuna dira, tunachopigania kionekani, tumekosa ramani ya kupigika, wengi tunaponzwa na shida, ila kuna ambaye anapenda kutumika. Siku ikifika hata lobisha atasema ndiyo, ni kwingi shapita, siwezi kukumbusha matukio. This the best, mimi naanzisha.